Kama vile niwezalo.
Ya,
Hata kama ni kuomba pesa tena, nitaendelea kuomba because sio Eldoret City Marathon ni kama saa ile unatoa weeds ama unatoa takataka kwa shamba ili mimea zako simee vizuri. So leo mimi nachukua kama vile postponement ya Eldoret City Marathon kama ni challenge ya kuweza kutengeneza hii marathon ikuwe marathon ya kimataifa. So mimi sijasurrender.
Naam.
Na kila wakati wanasema soldiers never die. Wakati wako kwa vita unapigana mpaka siku za mwisho zako. So nitapigania Eldoret City Marathon mpaka siku zangu za mwisho, nione ya kwamba watoto wetu wamefaidika kutoka hii Eldoret City Marathon.
Ya, umesema kitu hapo, manake wanariadha hujitokeza wengi, watu mbalimbali na biashara zao, wanahabari baadhi walikuwa wameanza safari zao kutoka Nairobi. Mie nilikuwa nimechukua tiketi ya ndege leo ningekuwa Eldoret kushuhudia mashindano.
Wacha wewe. Iko wageni kutoka France, hata nilishindwa kuongea na hawa because walikata tikiti wakakuja mpaka Eldoret. So hiyo ni unaona ni uchungu sana, mtu amekata tikiti yake anakuja Eldoret kukimbia na hiyo pesa ni ya nani? Kama dola zinaingia kutoka nje, si ya Moses, ni ya nchi yetu ya Kenya. So ni huzuni sana kama mtu alienda akainterfere na hii planning ya Eldoret City Marathon.
Ya, manake imekuwepo since 2018 and I think it's the second ama one of the highest paying marathon. Ukiangalia mbio ambazo tumekuwa tukiandaa hapa kwetu, ni mashindano ambayo tumeyafuatilia kwa ukaribu sana. Na ndugu Tanui, Radio 47 sasa hivi wanakusikiliza watu wengi, hususan wanariadha ambao walikuwa wamejisajili kushiriki haya mashindano. Unawaambiaje, itakuwaje sasa?
Mimi nimesema ninawahakikishia ya kwamba Eldoret City Marathon itafanyika hata kama tuko na challenges, hata kama tutaingia mtaro, tutaitoa huko na kuitengeneza na tutakimbia. Mimi mbele ya kuomba Mungu yangu, nataka nisaidie vijana wa Kenya, nataka nisaidie vijana wale hawana kitu. Wacha nikuulize swali moja, Ali.
Naam, Moses.
Ukitaka kwenda Nairobi, tuseme Nairobi City Marathon for example, lazima ukuwe na, hata kama unaenda na matatu utalipa shilingi 1,500, ulipe shilingi 1,500 ya kurudi na haujalala mahali. Alafu ulipe shilingi 2,000 ya registration. Alafu hujakula, hujalala. Unafikiri mwanariadha anaweza kutoka hapa asubuhi na kukimbia kesho asubuhi Nairobi na kurudi nyumbani? Hataweza.
Hata.
Lakini Eldoret City Marathon inapea nafasi ule kijana hako nyumbani, akilipa registration fee, anatafuta tu transport ya kukuja Eldoret na kurudi, pengine at least akitumia pesa mingi sana ni 500, na atakuwa amelala nyumbani, anakuja asubuhi, anakimbia na kulala nyumbani na amekuwa milionea. Hiyo ndio concern yangu.
Wow.
Iko wanariadha wengi wengi, hata nikiongea na Esalia, iko wanariadha wengi hawezi enda, hawezi kutravel hata kutoka kwenda more than 100 kilometers because hawana pesa. Na hawa wanariadha wanaweza kutrain mpaka wamalize training yao na kwenda nyumbani na kukaa na kumaliza mambio zao bila kwenda mahali popote. Lakini Eldoret, kwa sababu tunajiita champions, Elgeyo Marakwet, Nandi na hizi western counties, mtu anaweza kuja asubuhi na kukimbia na kuwa milionea. Na hiyo ni kuonyesha kwamba Eldoret ni kama city ya wanariadha because Within 150 kilometers tuko na wanariadha wenye hata ukienda anywhere in the world, this is where basket ya wanariadha iko. Na that is hatukufikiria kukimbia Eldoret City Marathon because tunataka kukimbia. Mimi nilifikiria maneno ya wanariadha wenye wanafanya mazoezi mpaka wanaenda nyumbani kuretire bila kutoka ama bila kufanya competition yoyote. And Ali, mimi nikiwa kijana, I was unable to go even kukimbia Kapsabet yenyewe because sikukuwa na fare.
Naam, naam baba.
And nataka nikueleze, unajua story yangu hakuna mtu anajua. Iko siku moja nilitembea kutoka Eldoret ama Uasin Gishu kwenda Kapsabet town kwenda kuangalia mbio na kukimbia, ingawa nilikuwa nimechoka, lakini nilitembea na mguu yangu kutoka Kapsabet. Na hiyo ndio kitu nasema nataka kusaidia huyo mwanariadha asiteseke kama vile niliteseka nikiwa mdogo. So Eldoret City Marathon itakuwa.
Naam.
Na itakuwa. Nataka niwahakikishie wadhamini wetu, najua kila mtu ameumia, kila mtu, hata nchi yenyewe imeumia kwa sababu ya postponement ya hii marathon. Si Moses peke yake. Unajua watu wengi wanaweza kuangalia mtu mmoja kusema wacha tuumize, lakini nawaeleza wewe leo Kenya imeumia kwa sababu ya Eldoret City haikufanyika. Na nimekueleza, nimekuwa na wageni kutoka nje wenye walikuwa wanakuja kuspend dollars, not even Kenya shilling. Wamefly kuja kukimbia Eldoret Marathon because wanataka kuangalia akina Kipchoge, wanataka kuangalia akina Moses Kiptanui, wanataka kuangalia, lakini wanataka kukimbia mahali wanariadha wanatoka. Hebu angalia hiyo disappointment hiyo tumepeana.
Mimi na mwenzangu Lucky Eriano tutapanga, tutakuja tupige gumzo kwa wingi huko Eldoret, tumjue Tanui, tupige gumzo. Lakini kabla hujaondoka, tuna imani kwamba suluhu itapatikana na wanariadha wamekusikiliza, wadhamini mbalimbali. Kwa hakika ni tukio kubwa na limetikisa ulimwengu wa michezo, vyombo vya habari.
Na vile vile pia ina maana kwamba kama taifa na kama kaunti ya Uasin Gishu pia, this thing is not about mtu binafsi. Ametaka kwamba anavyosema ni kwa manufaa ya wanariadha ambao hawana ajira, wametegemea pale ili kuweza kupata kitu. Kwa hivyo tutoe siasa ndani ya vitu kama hivi ya kauleni, sio?
Na kabla hujaondoka nani, ndugu Moses Tanui, uendelee na safari yako. Unazungumziaje dada yetu bingwa wa dunia mbio za mita 1500, mbio za mita 5000, anavunja rekodi kushoto kulia, Faith Kipyegon. Unazungumziaje leo mambo yao kumwendea uzuri kule Latvia, alimaliza nafasi ya 3 eh?
Mimi Ali, kama mimi mwanariadha, hata ukimaliza nambari ya mwisho ni siku mbaya ama ni wakati mbaya, ni siku moja. So hatutaki kuona ile vibaya imefanyika. Huyo champion wetu amefanya kazi mzuri yenye anahitaji kuheshimiwa.
Naam. Haya.
Na mimi nimetolea kofia na heshima zangu zote kwa sababu si jina yake ndio anajenga, anajenga nchi yetu.
Naam.
Anajenga nchi ya Kenya. Na hiyo kwa roho yangu napenda kupongeza sana because bado anaendelea kuchunga nchi yetu. Si yeye mwenyewe. Kila mtu ana celebrate a hero, ana celebrate somebody mwenye amefanya kitu kushinda wale wengine.
Naam.
Na si yeye, ni nchi ya Kenya. Kwa nini tusitaje Tanzania? Kwa nini tusitaje nchi zingine? Mbona tunasema Kipyegon ya Kenya? So mimi roho yangu sana napenda kupea heshima wanariadha wote wenye wanafanyia kazi hii nchi yetu.
Na Tanui, kabla ya kudondoka, huenda unahisi kwamba ameweza kushiriki katika makala mengi ndiposa huenda akaibuka nafasi ya 3 ama inakuwa kwaje?
Nimesema unajua wakati mwingi unachoka.
Ndio.
Na ukichoka lazima unajua Mtu hana ile engine ya kuweka mafuta alafu unatembea. Lazima hata kama wewe ni champion lazima utachoka, na iko wakati utachoka. So anatakikana apumzike alafu aanze tena next season. Hiyo ningemuomba apumzike sahi, asipikishe mwili, apumzike, alafu the next season tuone yeye akikimbia mzuri tena.
Shukran ndugu Moses Tanui kutenga muda kuzungumza na Radio 47 na kutakia safari njema na salamu zangu. Kongoi.
Asante sana ndugu yangu.
Haya, Moses Tanui alivuma sana. Sana sana wakati wa Boston Marathon, hakuna asiyemjua. Ni mashindano yamekuwepo tangu 2018. Lakini kama ulivyosikia ameahirishwa siku mbili kabla ya kuandaliwa leo hii.
Na vile aliweza kushinda nishani ya dhahabu mwaka 1991 kule Tokyo,
Japan. Kwa hiyo leo hii ingekuwa ni shangwe shamra shamra kule mji wa Eldoret, lakini ndivyo hivyo. 26 dakika zimesalia kabla saa 11. Msikilizaji wa Radio 47, Lucky Eliano naja kwako utueleze masuala ya kuza, lakini kabla
Kuza